Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amekiri kuwa ufisadi umekita mizizi katika wizara yake, huku akiwatakia mafisadi kujitayarisha. Akijibu shinikizo za kumtaka ajiuzulu kwa tuhuma za ufisadi zilizogubika wizara ya afya, Waziri Kagwe ameonya mafisadi kuwa siku zao ni za kuhesabu. Haya yakijiri siku ambayo watu 492 zaidi wameambukizwa corona, huku watu zaidi ya watatu wakifariki.
Ziara ya maafisa wa Wizara ya Afya kutathmini utayari wa kaunti ya Kericho ilimpa nafasi Waziri Mutahi Kagwe kuzungumzia uozo ulioko katika jumba la afya, maneno yakimbubujika baada ya swali lililolenga hatua zilizochukuliwa na wizara dhidi ya wakiritimba wanaochafua kazi.
You have no idea how bad it is. You are just mentioning KEMSA here. And you are mentioning something, Ministry of Health, in passing. My friend, blood from the ministry has been found in Mogadishu. Blood. And here you are taking it lightly, talking about what you have done in 5 months.
Matamshi yake yanajiri siku chache baada ya baadhi ya viongozi wa kisiasa kutoka maeneo ya magharibi kumtaka ajiuzulu kufuatia ripoti za ubadhirifu wa fedha na taasisi mbalimbali za afya, hususan zinazolenga ununuzi wa vifaa vya kudhibiti corona. Kagwe akisisitizia nia ya kurekebisha hali.
We are committed. I am personally committed to ensuring substantive changes in the ministry. However, even the changes that we have made so far, and we have made substantial changes, are not getting the kind of appreciation that might be there.
Japo alidokeza kuwa uchunguzi unaendelezwa na taasisi mbalimbali, Kagwe amewataka Wakenya kuwa na subra.
Cartels are not beaten overnight. They fight back. And I am not going to be explaining every day and telling Kenyans this is exactly how you are fighting a cartel. How do you disclose your strategy to your enemies when you know they are going to come for you?
Haya yanajiri huku kiongozi wa NARC Kenya akiungana na viongozi wengine kushinikiza serikali na haswa Wizara ya Afya kuwajibika.
We need a full disclosure, transparency and accountability for all the COVID-19 funds, resources and equipment from all sources, including loans, grants, donations, in-kind and support, both locally and internationally.
Hata hivyo, vita dhidi ya COVID-19 vimeashiria matumaini, huku idadi waliopata nafuu na kuruhusiwa kwenda nyumbani ikipiku ya walioambukizwa. Katika saa 24 zilizopita, walioambukizwa ni 492 kutoka sampuli 4063. Waliopata nafuu ni 534. Jumla ya walioambukizwa tangu kisa cha kwanza kutangazwa sasa ni 26,928. Watu watatu wamefariki katika saa 24 na kufikisha jumla ya waliofariki kuwa 423. Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen.